Naam. Naam, nimemsikia Bi Joyce Bizunza wakati akieleza, lakini kabla ya kuja kwake kuuliza swali, kwanza hapa studio nina ujumbe. Msikilizaji, ni saa 2:40 asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama ndo kwanza unafungua redio yako, kipindi hewani ni Asubuhi Njema, na msikilizaji, tunakukumbusha zaidi umuhimu wa usalama wa maji hasa wakati huu ambao basi baadhi ya maeneo kuna mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu. Kumbuka kipindupindu kinaenea kupitia maji yaliyochafuliwa. Njia rahisi zaidi ya kujikinga ni kuhakikisha maji unayokunywa ni safi na salama. Kwanza chemsha maji yako hadi yachemke kabisa, tunasema kwa centigrade 100. Yakishachemka, hiyo itakuwa imesaidia zaidi kuua vimelea ambavyo vinaweza kusababisha kipindupindu. Lakini njia nyingine ni kutumia dawa ya chlorine kutibu maji hayo. Klorini huondoa vimelea vya magonjwa kwenye maji na hivyo maji yako yatakuwa yako salama kabisa. Lakini pia hakikisha unayahifadhi maji yako kwenye chombo safi chenye mfuniko ili kuzuia uchafuzi kwenye maji hayo. Pia kuweka maji yako salama si tu inazuia kipindupindu bali pia inalinda afya yako na familia yako kwa ujumla. Msikilizaji, kumbuka maji safi na salama huokoa maisha. Hilo ni swala la msingi sana la kuzingatia kwako msikilizaji. Nirudi kwako William Panjo hapo Biharamulo. Nina swali kwa